Katika kukabiliana na upungufu wa damu nchini, wafanyakazi wa kampuni ya simu ya Halotel Oktoba 12 wamejitolea kuchangia damu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kitengo cha Moi. Akizungumza wakati wa uchangiaji damu, mkuu wa kitengo cha mawasiliano Halotel Mhina Semwenda amesema uchangiaji damu kwa wafanyakazi wa kampuni hiyo ni sehemu ya kurudisha fadhila kwa Watanzania wanaotumia mtandao huo.
Siku ya leo Halotel tunaelekea katika kuadhimisha miaka 2 tangu tuanze kutoa huduma kwa jamii ya Watanzania, huduma za mawasiliano. Sasa sisi kama wafanyakazi kwa pamoja tumegundua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana na uhitaji mkubwa sana wa damu kwa jamii ya Watanzania ambao wamekuwa ndio wateja wetu wa kila siku. Kwa hiyo kwa umoja wetu wafanyakazi wa Halotel ambao tunafika zaidi ya 1200 tumejitolea kwa nchi nzima kuweza kuchangia damu ikiwa ni sehemu ya sisi kujitolea kwa jamii ya Watanzania. Kwa hivyo zoezi hili la kuchangia damu linafanyika katika mikoa yote nchini na kwa wafanyakazi wote ambao watakuwa wamekidhi vigezo, basi watakuwa na nafasi ya kuweza kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia Watanzania ambao wanakuwa na mahitaji. Ni sehemu yetu sisi ya kutoa shukurani kwa jamii ya Watanzania ambao wametuunga kwa kipindi cha miaka 2 sasa ya utoaji wa huduma za mawasiliano.
Kwa upande wake, afisa uhusiano wa taasisi ya tiba ya mifupa Moi, Frank Mvungi, amesema kuna mahitaji makubwa sana ya damu nchini, hasa kwenye kitengo cha Moi kinachopokea majeruhi wengi ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Sisi kama MOI ni taasisi ambayo tunapokea kwa asilimia kubwa majeruhi ambao wanapatikana katika jiji la Dar es Salaam pamoja na mikoa ya pembezoni, na tumekuwa tuna mahitaji makubwa sana ya damu. Mahitaji yetu ya damu kwa sasa ni uniti 450 mpaka 500, lakini kwa sasa tunaweza kupata uniti 300 kwa mwezi. Kwa hiyo tunahitaji wadau waweze kujitolea damu ili tuweze kukava hilo gap ambalo tunalo la upatikanaji wa damu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa wito kwa taasisi, watu binafsi waje wajitolee damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wengine ambao pengine wanahitaji damu.
Na mmoja kati ya wafanyakazi wa kampuni hiyo ya simu ameelezea sababu ambayo imemsukuma kuchangia damu.
Kweli kilichonisukuma kutoa damu ni hiari yangu tu, baada ya kuona kwamba kuna watu wanapata sana matatizo, lakini ule muda ambapo wanakuwa wana ule uhitaji wa damu pale hospitalini kunakuwa hakuna damu.
Kampuni ya simu ya Halotel imefanya zoezi la uchangiaji damu kutoka kwa wafanyakazi wake nchi nzima, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 2 ya utoaji wa huduma ya mtandao hapa nchini.